Kila tunapopata fursa ya kuzungumza maneno machache. Bado nipo katika mkoa wa Kigoma na hapa nilipo nipo Kikunku kwa nyuma huku ambako ndio unaingia karibia kuingia Kibirizi. Nimepata fursa ya kuzungumza maneno machache sana. Naamini kwa uwezo wa Mungu itakuwa ni bora zaidi kuendelea kujivunia kile ambacho tunachokiona. Kila simu inayopigwa asilimia ya 97.8 zinazungumza mambo yanayoleta faraja kwa Watanzania na wasiokuwa Watanzania. Kubwa zaidi ni kuona watu wanahama sasa kutoka kwenye viongozi wa dini mbalimbali na waliokuwa wanasema kama aliyosema baada ya dakika chache kabla ya kuanza mazungumzo, Mungu wa Israeli. Ni bahati nzuri nikamuuliza mtu, Mungu wa Israeli unamaanisha nini? Inaonyesha Watanzania na wasiokuwa Tanzania faraja ya maisha yao, matumaini ya maisha yao yameanza kurejea upya kwa kuendelea kumtafuta T.R. Msigwa na kupata tija ya kutosha kutokana na kuweza kuondoa changamoto zinazowakabili kwenye safari ya afya. Lazima niseme maneno machache katika siku ya leo ili watu waweze kuelewa kwa ufasaha namna gani tumepata ushindi mkubwa zaidi katika harakati zetu za kumfanya Mwafrika mwenzetu, Mtanzania mwenzetu kuwa huru. Hata kama ninajua kuna watu wana roho za simba, wanajali maslahi yao kuliko maslahi mapana ya Waafrika na binadamu wenzao, ni kwa sababu ya kuona hakuna kitu chochote kwao muhimu isipokuwa ni maslahi binafsi ndani ya safari ya maisha yao. Lakini ni ufahamu hafifu. Hata ukiwa na nyumba 10, hata ukiwa na nyumba moja, utalala kwenye chumba kimoja na utoenea kwenye chumba chote, utalala ubazi mmoja au ubinafsi ndio umefanya Waafrika na Watanzania kupoteza. Leo namshukuru Mungu kuona tumeshinda. Maana ya kushinda, maana yake wale waliokuwa wanawaambia watu kuwa hakuna njia yoyote ni kula karanga, asilimia 70 wanaanza kuelekea kwa Msigwa na kumwambia sasa naamini kutokana na watu wenye changamoto tofauti wamepata mafanikio na wanaendelea kupata mafanikio, hasa unapowaona watu wamekwenda kwa viongozi wa dini kwa kuwa na imani viongozi wa dini wako karibu zaidi na Mungu wao, anaweza wakamsikiliza au anaweza akafahamu jinsi ya kutatua changamoto za waumini wao. Lakini inafikia sehemu kwa kiasi kikubwa wanakosa matumaini huko kwenye imani yao, wanahama sasa, wanakuja kwa T.R. Msigwa. Ndio maana mtu kanambia Mungu wa Israeli sasa amekuleta ili kuja kutuokoa kutokana na changamoto. Inawezekana, lakini kubwa zaidi ni kuwakumbusha Waafrika wenzangu, Watanzania wenzangu kuwa mali asili yetu ndiyo jawabu letu. Kijana mmoja jana wakati niko sehemu na kunywa chai aliwahi kusema watu wengi wanadhani mtu anapofanya tukio fulani wanasema Mungu alipanga. Sikumjibu chochote, nilimsikiliza kwa umakini nilivyomuelewa mimi kama T.R. Msigwa, ndio maana nikaona nilizungumzie hili. Ni wale watu ambao wanashindwa kufahamu au kutumia.